Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na ufuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika hii chaneli tukiwa katika mwendelezo wa zile darasa za elimu ya tiba. Ukiwa katika chaneli hii utajifundisha elimu ya tiba mbalimbali. Ni wewe tu utachagua unaondoka na elimu gani. Tumekusudia kufundisha elimu tofauti tofauti ikiwemo elimu ya dua kupitia Qur'ani, elimu ya dua kupitia majina matukufu 28 ya Barati na kazi zake, elimu ya mitishamba, elimu ya abjadi na elimu zingine nyingi kama elimu ya nyota na elimu zingine zitakuwa zinaendelea kuongezwa na kuongezeka siku hadi siku. Na kama una vitabu vyangu utakuwa umeshagundua kuna elimu nyingi sana ambazo hata zingine sijawahi kuzifundisha, lakini zipo katika vitabu. Mfano, kuna elimu ya ndoto sijawahi kuitolea tafasiri. Kuna elimu ya masuala ya mahusiano nimeandika na kitabu chake kinaitwa Furaha ya Ndoa, na yenyewe hiyo inahitaji ifanyiwe uchanganuzi na ifanyiwe marekebisho ya kutolea tafasiri ya mambo mbalimbali, lakini muda unakuwa hautoshi, na ndio maana tunaandika vitabu. Maana kuandika vitabu ni lengo kukusanya maarifa mengi kwa wakati mmoja uyapate. Yaani ukiwa na kitabu, kwa mfano kitabu fulani kinakupa uwezo wa kugundua elimu nyingi. Kwa mfano leo tutakuwa katika kitabu cha Abjadi. Katika kitabu cha Abjadi, lakini shuhudia katika kitabu cha Abjadi kuna elimu nne tofauti. Kuna elimu ya kwanza ni ya matumizi ya herufi za Abjadi. Tunazungumzia zile herufi za Qur'ani, yani alifu mpaka ye. Utasoma somo hili mpaka litakwisha. Utakwenda kwenye sehemu nyingine, utakwenda kusoma elimu ya nyota. Hii elimu imegusa maisha mwanadamu, lakini ni elimu ambayo utaikuta kwenye kitabu cha Abjad. Ukitoka hapo utakwenda kusoma elimu ya mafanikio ya uvaaji wa pete katika masuala yanayohusiana na nyota ya mtu, lakini ni kipengele kinajitegemea. Unaona, ukisoma hapo utakutana na elimu nyingine tofauti. Ukitoka hapo utakwenda kusoma katika kipengele cha kutabiri na kubaini mambo ya siri. Yapo katika humo mwenye kitabu, lakini kwa kuwa sisi muda wetu wa kufundisha vitu unakuwa ni mdogo, tuna base katika kulifuatilia jambo moja moja. Kwa mfano tulianza kufundisha hizi herufi za abjadi, tukaanza na alifu, b, t mpaka tukaenda kwenye herufi ya swadi. Sasa leo tutakwenda kwenye ile herufi inayofuata ambayo ni herufi ya bwadi katika zile herufi za abjadi. Kwa hiyo muda unakuwa hautoshi, lakini kama utakuwa ni mtaalamu wa kufuatilia vitabu vinavyoandikwa na waandishi mbalimbali utakutana na elimu tofauti tofauti. Na saizi walimu wengi hawana muda wa kukaa na mwanafunzi amfundishe hivi, amfundishe hivi, amfundishe hivi. Wanaamua kuandika vitabu, waweke maarifa yao huko, kisha mwenye nafasi ya kutafuta maarifa akatafute vitabu vikamsaidia. Lakini kusema utakaa na mwalimu darasani akufundishe A to Z, wachache sana wanaweza kufanya kazi hiyo. Wengi wamekuwa busy na kutafuta mambo mengine. Kwa hiyo inshallah twende pamoja katika somo hili, twende tukajifunze herufi ya bwadi katika zile herufi 28 za abjadi. Kuna usemi unasema hivi, kuna majina yale 28 ya Barati na kuna herufi 28 za abjadi. Hizi elimu mbili ni elimu pacha. Ni elimu pacha kwa sababu zote zina herufi 28. Yaani huku kuna majina 28, huku kuna herufi 28. Lakini hata katika yale matumizi ya hizi elimu mbili zote zinakusanya mahudamu, yani watumishi wanaozitumikia herufi hizi. Ukienda kwenye majina ya Barati utakuta jina moja linashikiliwa na mahudamu zaidi ya 50,000 katika kulitumikia lile jina. Lakini kwenye abjadi herufi moja ya abjadi inashikiliwa na mahudamu zaidi ya 70,000. Yaani kama tungesema katika hizi elimu mbili, elimu gani ipo juu katika viwango vya utumishi, basi hii ya abjadi ingekuwa juu kumshinda Barati. Unaweza ukashangaa kwa nini imekuwa hivyo? Ndio hivyo hivyo ilivyo, kwa sababu hizi herufi ni za moto.
Hizi herufi ukijua kuzitumia na siri yake, utakuja kuwa mtu mmoja tofauti sana katika maisha haya. Nakumbuka kipindi cha kwanza kabisa nimeweza kutoa darasa hizi za abjadi katika somo la alifu. Kama utakuwa na kitabu cha abjadi, ukienda katika zile somo la alifu, nilifundisha hivi kwamba iwapo kama mtu atatamka hii herufi ya alifu kwa idadi kadhaa, nikataja ni idadi kubwa kidogo, basi anaweza mtu huyo kufahamu lugha za wanyama na lugha za ndege. Pindi wanapozungumza wanaweza akawa anawasikia, yaani lugha yao. Kwa mfano wewe labda wapo nyumbani kwako una kuku, kuku wanatoka asubuhi wanazungumza lugha yao, wewe huelewagi kitu, ila ukataka ujue lugha ya hawa hao ndege wako unaowafuga hapo wanazungumza nini, basi ukitumia herufi ya alifu kwa idadi ambayo imetajwa, basi unaweza ukafahamu lugha hiyo. Na si tu kuku, kuna njiwa, kuna bata, kuna mbuzi, kuna ng'ombe na wengine wengi, utakuwa unafahamu. Sasa bwana mmoja alikuwa mmoja wa wanafunzi wangu ambao wenyewe walikuwa katika YouTube tu wanafuatilia, ila hakuwa kwenye zile darasa zangu za WhatsApp, kipindi hicho bado zinafanya mwendelezo wa darasa. Huyu bwana akafanya hilo zoezi. Zoezi hilo lilikuwa linatakiwa lifanyike ndani ya siku 7, lakini alifanya ndani ya siku 3. Akashangaa siku moja anadamka, anasikia ndege, anasikia kuku anazungumza na ile lugha anaifahamu. Yaani inapita katika masikio yake kwamba yule kuku amezungumza na kuku mwenzake hivi, yeye anaelewa katika lugha ya kawaida. Akasema subhanallah, mambo gani haya? Hakuvumilia, akanipigia simu. Akasema shehe, nimeamini kile unachokifundisha ni kitu cha hatari sana. Mimi nimefanya nyuradi hii kwa idadi ya siku kadhaa, wala hata sikujafika zile idadi ulizotaja wewe. Nashangaa leo nimepambanukiwa, kuku wanazungumza mimi nawasikiliza, ndege wanazungumza mimi nawasikiliza. Kwa hiyo unaweza ukaziona hizi ni herufi ndogo ndogo tu, labda swadi, bwadi, twe, dhwe, alifu, bete, ukaona kawaida sana, lakini nakuhakikishia ni herufi ambazo ukizidumu ukazifanyia kazi na utaratibu wake unavyotaka, wewe utakuja kuwa mtu tofauti na vile unavyojiona leo. Kabla ya kwenda kwenye somo, nitajibu swali moja ambalo nimekuwa nikiulizwa sana na wanafunzi wanaofuatilia hizi darasa, sasa wale wenye vitabu vya abjadi. Katika kitabu cha abjadi mwanzoni kabisa kimeandikwa, kabla hujaanza kuzitumia herufi hizi ni vizuri ukakaa riadha ya herufi hizi. Yaani imeandikwa hivyo hivyo, yaani kabla hujaanza kuzitumia herufi hizi ni vizuri ukakaa riadha ya herufi hizi ndipo uweze kuanza kuzitumia. Sasa kuna watu wanataka ile shortcut kama jinsi maisha tunavyoona siku hizi, maisha yanakwenda spidi zaidi. Wanasema kwamba je, kama mimi sijakaa riadha ya abjad ninaweza kuzitumia herufi hizi? Mimi huwa nawajibu naam, lakini sasa utofauti wake uko hivi. Aliyekaa riadha ya herufi za abjad akafuata taratibu kama tulivyoelekeza katika riadha ya abjad kupitia kitabu na kupitia zile klipu tulizofundishana huku YouTube, akazingatia. Na yule ambaye hajakaa riadha ila akawa anazitumia herufi hizi, wana majibu mawili tofauti. Mmoja atakuwa ni mwenye kupata majibu ya haraka zaidi na mwingine atapata majibu lakini yatachelewa kidogo. Mfano wake mwingine ni watu wawili wanasafiri kwa safari mbili, wanaelekea sehemu moja lakini wametumia usafiri wa aina mbili tofauti. Wanatoka Kigoma wanaelekea Dar es Salaam. Mmoja anatumia usafiri wa gari, mwingine anatumia usafiri wa ndege. Mpaka hapo utakuwa umeshaelewa nani atawahi kufika. Kwa yule aliyefanya riadha ya kukaa kwa ajili ya herufi hizi ni mfano wa anayesafiri kwa kutumia ndege, na yule ambaye atakuwa anazitumia herufi hizi bila kufanya riadha ni mfano wa mtu anayesafiri kwa kutumia gari. Wote watafika, lakini watafika katika nyakati tofauti. Kwa ukiwa na nafasi, fanya riadha. Ukiwa hauna nafasi, kipindi unajipanga kutafuta nafasi, endelea kuzitumia kwa kufuata utaratibu wa kila herufi, alafu ufanye subira, kwa sababu hizi herufi zinatumikiwa na malaika watukufu Na wao wana taratibu zao, na ndio hizo taratibu kwamba tumezielekeza mwanzoni kabisa. Kama mtu anataka kutumia herufi hizi, basi aweze kufuata utaratibu kadha wa kadha wa kadha. Sasa tuende kwenye somo. Leo tuko katika kitabu cha Abjadi katika herufi ya bwadi au dhwadi, wengine wanaita hivyo. Hii ni herufi ya 15 katika zile herufi 28 za Abjadi. Herufi hii ni ya 15 katika mpangilio wa alfabeti za Abjadi, na herufi hii ina uzito au tuseme thamani ya 800. Kwa sababu kumbuka, katika hizi herufi kila herufi ina uzito tofauti tofauti au thamani yake. Kuna herufi ina uzito wa 1, 2, sijui ngapi, 10, 20, 30, unaona eh? Lakini hii ina uzito au thamani yake ni 800. Herufi hii ni moja kati ya herufi zenye kazi nyingi na ndio baba wa herufi. Yaani herufi ya bwadi ndio baba wa herufi za abjad. Kwa nini? Kwa sababu herufi ya bwadi ndio herufi inayoingia katika haja ya aina yoyote katika kazi za kheri na kazi za shari. Yaani hii herufi unaweza ukaingiza katika matumizi yoyote ya shari na ya kheri na ikafanya vizuri. Tofauti na herufi zingine inakuchagulia. Hii itabezi katika heri, nyingine itabezi katika shari, nyingine itabezi katika matukio maalum. Lakini hii inaweza ikaingizwa kwenye kazi ya aina yoyote na ikafanya vizuri. Ni namna tu ya kuitumia, imefanywa itumike hivyo. Sasa moja kati ya faida za herufi hii, herufi hii ina uwezo wa kumfanya mtu akapendwa sana na watu. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kuponyesha maradhi ya kichawi katika mwili. Ina uwezo wa kuongeza kuburi. Kuburi ni ile hali ya kukubalika katika dua na katika macho ya watu. Yaani unakuta kuna mwingine ukienda labda ni shehe au ni mtu wa visomo vya dua, akikufanyia tu dua unapona, au akikufanyia tu dua fulani jambo lako linakwenda. Mwingine ni shehe au ni ustazi, lakini akikufanyia dua haiendi, au akikufanyia dua hazikubaliki au hazitoi majibu ya haraka. Utofauti wao pale, kuna kitu kinaitwa kuburi, yani kukubalika. Yani kuna mtu amepewa ile kibali cha kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa maneno yake yanakuwa ni kama anakata kama upanga, kila analolisema linakuwa linakwenda vile anavyokuwa amekusudia. Kwa hii herufi una uwezo wa kuifanya ikakufanya uwe ni mwenye kukubalika katika dua zako, pia katika macho ya watu. Lakini pia herufi hii ina somo moja la ajabu sana, ambalo ni somo sitamani kulifundisha, lakini nitaangalia litawezekana au haliwezekani. Ni somo la kuweza kuua mazao ya mtu kwa kutumia wadudu. Subhanallah. Yaani mtu anaweza akakutumia wadudu kupitia herufi hii, wakaja wakaharibu mazao yako shambani. Kwa mfano saa hizi katika mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, mfano Kigoma, Katavi, Mpanda, sijui Sumbawanga, Tabora, ni mikoa ambayo saa hizi wanalima mahindi. Yaani mahindi ndio yameanza kubeba beba. Sasa mtu anaweza kutumia wadudu shambani waje wafeke mahindi yote wayaharibu. Ni somo moja la utata kidogo, lakini linatumiwa na herufi hii. Ndio maana nasema herufi hii inaingia kwenye shari na kwenye heri, na ndio baba wa herufi za abjad. Sasa tuangalie moja kati ya faida miongoni mwa hizi faida, tuanze kufafanua tunazitumiaje hizo faida. Kumbuka leo tuko katika kitabu cha Abjadi na tuko katika herufi ya 15, herufi ya Dhwadi. Moja kati ya faida tulisema ni mtu kupendwa na watu. Kuna watu wanatamani kupendwa na watu wakiwa na sababu zao maalum, kwamba mimi nataka nipendwe, iwe hivi iwe hivi, niwe nikiomba misaada napewa hivi hivi hivi, kwa sababu zake maalumu, au tu ili kwa ajili ya kuendesha biashara zake au shughuli zake. Sasa kama unahitaji kupendwa na watu sana, basi unatakiwa usome herufi hii ya Dhwadi kila siku asubuhi. Uisome kila siku asubuhi, ufululize tu siku nyingi za kutosha mpaka pale utakapoona majibu yako. Sasa hii itategemeana na kubuli. Kuna mwingine anaweza kusoma ndani ya siku 3, 4, 5 majibu akayaona.
Mwingine anaweza akasoma wiki moja, wiki ya pili majibu akaanza kuyaona. Mwingine anaweza kusoma mpaka mwezi mzima majibu akayaona. Kwa kubuli, ndio maana nilisema ni kitu muhimu sana. Kama ukiwa na kubuli, mambo mengi unakuwa umeyarahisisha. Kwa hiyo kama atahitaji kupendwa na watu, basi anatakiwa awe anaisoma hii herufi kila siku asubuhi kwa idadi ya mara 705. Tena zingatia hizi idadi, usije ukaweka 700 au 600 au 800, 705 ndo idadi yake unaisoma dhwadi dhwadi dhwadi, au kwa herufi ulivyofundishwa na mwalimu wako vitu kuisoma, basi isome hivyo hivyo, ila usome kwa idadi ya mara 705. Mwenyezi Mungu atakufungulia hilo pazia na kuliondoa, ukaanza kupendwa na watu. Lakini hapo hapo kama mtu ataiandika herufi hii katika karatasi nyeupe ile isiyokuwa na mistari kwa idadi hiyo hiyo ya 705, lakini aiandike katika usiku wa kuamkia Jumatano. Yaani kwa mfano leo Jumanne, kesho Jumatano, basi usiku wa leo kwenda Jumatano, maana ndio Jumatano ishaingia tayari. Maana Jumatano inaingia saa 12 ya jioni ya siku ya Jumanne au saa 1 ya jioni ya siku ya Jumanne, tayari Jumatano ishaingia hapo. Basi ndio unaiandika siku hiyo katika karatasi nyeupe kwa idadi ya mara 705, dhwadi dhwadi mpaka itimie hizo idadi. Alafu hiyo karatasi ukawa nayo kama azma. Azma ni kitu unachokitengeneza, unakiandika au unakichora, unakifunga, unakuwa nacho katika matembezi yako, ima katika mfuko wa suruali au mfuko wa dress yako au katika pouch au wallet. Basi ukawa unatembea nayo katika mizunguko yako ya utafutaji, basi unatakiwa upewe utukufu wa kupendwa sana na watu. Yaani watu tu wenyewe watajikuta wanaanza kukupenda wewe. Na kuna sharti moja tu katika uandishi, tofauti na kwenye kusoma. Kwenye kusoma hakuna sharti lolote, usoma tu kwa idadi hiyo. Lakini wakati unataka kuiandika herufi hii, kipindi unaiandika ile dhwadi dhwadi dhwadi, utakuwa unasema maneno haya yanasema ya muzil ya nuru, ya muzil ya nuru, ya muzil ya nuru, mpaka utakapomaliza kuandika herufi hiyo. Kwa hiyo ndio uradi wako utakaokuwa unafanyaje, unasoma. Katika abjadi na barati kuna utofauti. Kwenye abjadi unapokuwa unaiandika herufi fulani, unaweza ukapewa sharti wewe unasoma uradi fulani, lakini kwenye barati wewe husomi chochote, unakuwa zako tu uko kimya, unaandika unaandika mpaka unamaliza. Kwa abjad na barati kuna utofauti wake huwa hapo, lakini sio kitu kigumu, ni kitu ambacho tu cha kufuata utaratibu then unakifanyia kazi. Lakini pia herufi hii inaweza ikahusika kwenye kuponyesha maradhi ya kichawi katika mwili. Napozungumzia maradhi ya kichawi katika mwili, yale maradhi yanayotokana na uchawi, yani umelogwa kitu fulani, sio malaria. Mtu anaumwa malaria au anaumwa kikohoo au anaumwa tumbo la kuharisha, anataka na maradhi hayo yaponyeshwe na herufi. Hapana, ni yale maradhi umetupiwa jini, limekusababishia magonjwa fulani, limekusababishia shida fulani, au una uchawi wewe tumboni unakusumbua, mkienda hospitali unapimwa, unaambiwa bwana, sisi hatuoni ugonjwa, ila wewe unagonjeka siku zote. Huo ndio ugonjwa unaotokana na machawi. Sasa huo ndio unaotakiwa utibike hapa. Sasa kama unataka kuponyesha maradhi yanayotokana na uchawi katika mwili wako, maradhi aina yoyote yale, ila unajua kwamba haya maradhi kwa jinsi tulivyohangaika hospitali tofauti tofauti, haya maradhi yametokana na uchawi. Ninaamini hivyo, japo hujaenda kwenye vipimo vya waganga. Na kama tayari umeshakwenda kwenye vipimo vya waganga, wakwambia bwana, wewe umelogwa, wewe umetushatupiwa jini au umewekewa uchawi katika mwili wako sehemu fulani sehemu fulani, umeshakuwa na uhakika tayari, basi unatakiwa urudi katika herufi hii, uiandike herufi kwa idadi ya mara 90, kwa idadi ya mara 90 katika karatasi nyeupe kwa wino wa zafarani. Kisha hayo maandishi utayaosha kwa maji yaliyo safi, kisha maji hayo utatumia kwa kunywa na kuoga Kwa mtindo wa kujipakaa. Inshallah malazi hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatakuondoka tu. Na vizuri utumie ndani ya siku 3 mpaka siku 7, ikiwezekana mpaka siku 14 kama utaweza, lakini siku 3 7 muhimu sana. Usio chini ya 3 na vizuri ukafikisha 7. Ila ukiwa na nafasi fanya mpaka siku 14. Lakini katika sharti la kuiandika herufi hii kwa idadi ya mara 90, unatakiwa utamke tena yale yale maneno ya Muzil ya Nur, ya Muzil ya Nur, ya Muzil ya Nur. Kipindi hicho unatirika kuiandika herufi ya Dhwadim kwa idadi ya mara 90. Hii ni moja kati ya faida za herufi ya Bwadi. Lakini pia faida nyingine ya herufi ya Bwadi ni kuongeza kuburi, yani kukubalika. Kukubalika katika dua na katika kukubalika katika dua na katika nani? Katika kuongeza kuburi na kukubalika katika dua au katika kukubalika katika macho ya watu, kwa sababu hii kuburi inakwenda mbali kidogo. Yani si tu kukubalika katika zile dua zako unazozifanya, ila inakupeleka mpaka kwenye kukubalika katika macho ya watu, kwa sababu mtu anaye mwenye kuburi ana nuru maalum ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, ambayo nuru hiyo kwanza inamfanya akubalike mbele ya Mungu, lakini pia kwenye macho ya watu anaonekana ni mtu mtukufu na mtu bora. Sasa kama unataka kuongeza kuburi, hasa na hii inawafaa wote waganga, inawafaa wote watu wa visomo vya dua, watu wanaotoa misaada kwa watu, basi hichi kipengele kinawafaa zaidi. Kama unahitaji kuongeza kuburi katika dua au katika macho ya watu, unatakiwa uandike herufi hii ya Bwadi kwa idadi ya mara 333 kwa kutumia wino wa zafarani. Kwa idadi ya mara 333 kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha utatumia kama kombe la kuoga kwa mfumo wa kujipakaa. Yaani hii inaandikwa katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani, kisha maandishi yale yanalowekwa katika maji, yanayayuka, alafu yale maji yanatumika kama kombe la kujipakaa kwa mfumo ule wa kuoga. Yaani usioge kwa kujimwagia, unakuwa unajipakaa tu mwili mzima, kwa sababu unaweza ukatengeneza maji yako yakawa labda ni lita 5. Sasa lita 5 unaweza ukazioga kwa mfumo kila siku kila siku kuoga, unaweza tukaweka mfumo ule wa kujipakaa mwili mzima. Unapoenda kuoga maji yako ya kawaida, umejisuza vizuri, unarudi chumbani kwako, unachukua yale maji, unakuwa unajipakaa kuanzia kichwani, kifuani, unateremka tumboni, mapajani, hivyo tu. Kikubwa tu usiguse tupu ya mbele na nyuma, kwa sababu sio maeneo tohara hayo ambayo unaweza ukawa unafanya hivyo. Basi hili litakusaidia kuingia katika mfumo wa kuongeza kuburi na kukubalika katika dua zako, pia katika macho ya watu. Katika miongoni mwa elimu nyepesi kuzitumia na hazihitaji mambo mengi ni hizi elimu mbili tu, abjadi na barati. Ila ugumu wake uko kwenye riadha tu, kuvumilia zile siku za riadha. Zote mbili hizi elimu zina riadha. Huwezi ukaambiwa kutumia Qur'ani ukae riadha kwanza, sijui ufanye hivi. Yenyewe hatahitaji mambo mengi. Ila unapoingia kwenye mfumo wa kutumia sasa abjad, ni maandishi hayo ya Qur'an, lakini unaposema tadili na herufi tu kuzitumia, sidili na aya, basi inatakiwa ukae riadha. Na ndio maana katika hizi herufi zote hatujasema kwamba utakaposoma hii herufi ongeza na aya fulani uisome, inasimama herufi kama herufi, na ndio maana uzito wake uko kwenye riadha. Kwa hiyo kama mtu atakuwa anatamani kuzitumia herufi hizi, basi afuate utaratibu. Kipengele kingine ni cha kuua mazao ya mtu kwa kumtumia wadudu shambani. Sasa hichi kipengele mimi nitakiacha, mtanisame kukifundisha katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kipengele ambacho kama kitawekwa wazi kirahisi rahisi tu hivi, kuna watu watatiana shida huko mtaani. Sababu tunavyoongea hivi, kuna mwingine amedhulumiwa juzi tu, na yule aliyemdhulumu alimwambia utafanya lolote unalotaka, nenda popote unapotaka. Sasa akishapewa kaka kipengele, Ana uwezo wa kumfanya kitu kibaya sana huyo mtu aliyemwambia hivyo. Sasa hichi kipengele kimeandikwa ni kitabu. Kama utakuwa na kitabu cha Abjad, wewe nenda kasomee ukiwa wewe peke yako, ufanye maamuzi, lakini usimfanyie mtu kwa kumuonea, kwa sababu hichi kipengele ukikifanya kitatokea, hakika kitatokea na utakushangaa sana. Abjad ni moja ya elimu ya hatari sana, ni moja ya elimu ya hatari mno. Kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, kuna mtu alisikiza nini? Lugha za ndege wakiongea. Sasa kama waliweza kusikiza yeye kwa kufuata tu utaratibu, wewe ni nani usipate majibu? Lakini hichi kipengele unaweza ukakigeuza ukamtumia mtu wadudu. Mfano kuna wale wanatumiaga nyuki, wanamtumia nyuki, ana uwezo mtu wa kukusudia, kwa sababu hichi kipengele hakijaweka limiti ni wadudu gani. Chenyewe ni kipengele ambacho unaamuru tu au unaamrisha, mimi fulani bin fulani amenikosea kadha wa kadha wa kadha, na mimi nataka wadudu fulani waende kwake wakaharibu kila kitu chake kule shambani. Lakini mtu anaweza akakudirect akakuvutia hata nyuki na akakuagizia, wakaja wakakushughulikia huko nyumbani, labda umemuibia. Umeshawahi kusikia mtu ametumia nyuki? Sasa ni elimu kama hizi, na ndio maana hizi elimu ni za siri sana. Leo unazipata kwa nafasi ya upana kama hivyo. Jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini elimu ambazo wazee walizificha, kuna watu wamekufa wamefikia vitabu vya elimu hizi kwa sababu ya kuogopa maafa. Lakini kulingana na elimu ili na dunia ilipofika, mambo yamekuwa mengi, watu wanadhulumiana, watu wanafanyana mambo ya kishetani. Inabidi watu wafukue makaburi sasa, waseme basi zile elimu tuzitumie angalau kuwekana sawa na kufundishana adabu kwa wale ambao hawajafundishwa na wazazi wao. Kwa hiyo unapoingia katika mfumo wa kuzitumia hizi elimu hizi, kwanza uwe na subira, uwe na huruma, lakini usitumie kwa kumuonea mtu. Kwa hiyo kipengele hichi nitakiacha, lakini unaweza ukakisoma katika kitabu, kwa sababu vitabu vipo na watu wengi wana vitabu saizi. Mashallah, wanaomiliki vitabu vyangu sio chini ya watu 1000. Nilikuwa naangalia rekodi ya watu ambao tayari wameshamiliki vitabu vyangu, sio chini ya 1000. Ni watu wengi, japo hii channel inafuatiliwa na watu wengi. Mpaka saizi kuna watu karibia 20,000 wanafuatilia hii channel kwa ajili ya kupata darasa, lakini wanaomiliki vitabu ni zaidi ya watu 1000. Sasa watu 1000 kama wana kitabu cha Abjad wanaweza wakatumia nafasi hiyo kujifundisha kwa kipengele. Mimi sitaki nibebe zamana kuweka kwenye public hapa, kila mtu afahamu namna ya kumwadhibu mwenzake kwa kutumia wadudu wamuharibie shambani huko mazao yake, afu aseme kwamba nimefundishwa na Ustaz Bashiri. Hapana, akajifunze mwenyewe afu ajiangalie naweza kuitumia hichi kipengele au ni subiri. Inshallah tulikuwa katika kitabu cha Abjad katika herufi ya Dhwadi na tumeangalia mambo tofauti tofauti. Kipindi kijacho tutaangalia herufi ya twe. Herufi ya twe, ile herufi ya 16. Na yenyewe ina mambo yake, ina mambo yake mengi tu, tutakuja kuyaona huko mbele ya herufi hii. Ina mambo mengi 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 mengi. Kwa mfano, moja kati ya faida za herufi ya twe kuna kuunguza ngome ya adui. Hatari sana hii, kuunguza ngome ya adui. Kama kuna adui yako anakufanyia mambo ya ovyo ovyo, unataka wewe umchomee hiyo ngome yake anoi. Subhana. Nacheka kama mazuri. Unajua hizi herufi kama ndo wewe ni mwalimu unaweza ukaona jambo jepesi sana, lakini kwa wale wanaoenda kuzitumia hizi herufi ndo wanaonaga maajabu mengi. Nilikuwa nacheka, kuna bwana mmoja alinipigia simu, alikuwa anaisoma ile herufi ya alifu kwa idadi nyingi sana. Akasema kichwa kiliniuma sana mpaka nikashangaa, nikasema we kwenye kichwa chako kulikuwa kuna mambo mengi yamekutana huko. Ila tukaacha huko kipengele. Lakini herufi ya twe ina uwezo wa kuunguza ngome ya adui yako, lakini pia ina uwezo wa kuwafunga marohani au majini wanaosumbua katika miili ya watu. Ina uwezo wa kuondosha ndoto mbaya, ina uwezo wa kuvuta wateja katika biashara. Unaona?
Ina uwezo wa kumwachisha mtu na tabia yake mbaya ya aina yoyote, ulevi, uzinzi, ukahaba, ushoga, unywaji pombe. Ina uwezo wa kuongeza fahamu katika akili, herufi ya twe hiyo. Ina uwezo wa kuhifadhi watoto dhidi ya husuda za kijini na kibinadamu, watoto wanahusudiwa sana. Ina uwezo wa kumponya mgonjwa tatizo lake lolote. Ni herufi ya twe hiyo, sio herufi hii tuliyotoka kuisoma ya bwadi. Lakini pia kupata heshima na amani kupitia herufi hii, kutopata dhiki ya njaa, unaweza ukaitumia herufi hiyo. Ukitaka adui yako akutii, unaweza kutumia herufi hiyo. Ukitaka kuua mnyama kwa bunduki au upanga, kuna namna ya kuitumia herufi hiyo, alafu mambo yakaenda bulbul. Lakini pia kuna kipengele kingine kazuri sana, kama utahitaji kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, kuna namna ya kutumia herufi ya twe. Lakini hii itakuwa ni kipindi kijacho tutakapokutana katika herufi za abjad. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir. Hii ni Tiba Facts Online TV. Unaweza ukakipata kitabu hichi cha abjad kwa mfumo wa soft copy kwa bei ya shilingi 20,000 ukiwa unahitaji kusoma elimu hiyo. Kitabu hicho huwa kinauzwa shilingi 20,000. Pia unaweza ukapata vile vitabu vingine kama vitabu vya Ulimwengu wa Majina, Vituko Vyao, vitabu vya Barati namba 1, namba 2, kitabu cha elimu ya dua, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kurusha mbalimbali namba 1, namba 2, kitabu cha elimu ya mitishamba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2, namba 3, mwongozo wa tabibu, kitabu cha tiba mbadala na kitabu cha furaha ya ndoa. Vyote hivi ni vitabu ambavyo unaweza ukavipata. Unawasiliana tu na mimi, shehe, nahitaji kitabu fulani, kama bei yake unaijua, unalipia moja kwa moja. Kama haujui, unaniambia shehe, kitabu fulani unauza bei gani? Uzuri bei za vitabu hivi hazibadiliki, huwa ni zile zile, leo, kesho, kesho kutwa utazikuta ni zile zile. Ni wewe tu kujichanga nafasi yako, na ukishapata unalipia, unatumiwa kitabu hicho, unakwenda nayo kujifundisha. Kiukweli elimu ni bahari na elimu ni mali. Kama wewe unatamani kuwa na hazina kubwa, basi tafuta elimu. Tafuta elimu itakusaidia. Mtume swalla salama kwa Waislamu kuna hadithi moja alisema hivi: kama unaitaka dunia tafuta elimu, na kama unaitaka akhera tafuta elimu, na kama unavitaka vyote, yani dunia na akhera, akasema tafuta elimu. Akiwa na maana moja tu, ukiwa na elimu ya jambo lolote, wewe utaishi vizuri, ima duniani au maisha ya akhera, kwa sababu maisha ya akhera ili uyatengeneze yanahitaji elimu. Ujue kufanya ibada mbalimbali, ujue mikoa ya Mwenyezi Mungu, ujue nini hataki, nini anataka, ujue zile shortcut kwamba ukisoma dua gani Mungu anakutengenezea mambo yako. Kwa mfano kwa wale wanaosoma Suratu Yasini, ukisoma tu mara moja umeandikiwa kusoma Qur'ani nzima mara 10. Zote hizo zinahitaji elimu. Duniani vile vile unatakiwa ujue jinsi ya kurahisisha maisha yako, kurahisisha riziki. Unapataje fedha katika njia nyepesi nyepesi, sio mpaka upige mbio uende huko uzurule, utoke huko unakuja unapata ulichokipata. Kuna shortcut zimewekwa humo katika elimu. Na ukitaka yote maisha ya dunia na akhera uyapate yote uyafurahie, ni kutafuta tu elimu. Kwa hiyo elimu ni hazina kubwa sana. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.